Jamaa anadanganya mpaka Ujerumani, Germany. Ni dhahiri shairi ya kwamba the President of Republic of Kenya is an international liar. Yaani ni wazi ya kwamba rais wa Kenya ama rais wa jumuiya ya Kenya ni mdanganyifu ama ni muongo wa dunia nzima nitasema. Yani haogopi kuongea uongo wake popote pale atakapokuwa ama yeyote yule atakayekuwa nayo. Kama tunavyojua, hivi majuzi tu, siku 2 zilizopita, Rais William Samoei Ruto aliweza kuwa nchi ya Ujerumani, na hivyo basi akatangazia Wakenya swala lililompeleka Ujerumani sana ni swala la kutafutia wafanyaji kazi 250,000, yani 250,000 ya vijana kutoka Kenya ambao amewatafutia kazi nchi ya Ujerumani waende wakafanye kazi kule. Hivyo basi baadaye ile shirika la kuandika wafanyaji kazi Ujerumani ama serikali kwa ujumla ya Ujerumani kupitia msimamizi wake wa kuandika wafanyaji kazi nchini wametoa neno, na neno hili tutaliongea vile ambavyo liko, alafu baadaye tutaweza kulidiscuss kwa pamoja kwa KG Chipande. Kama huja subscribe, make sure that unaweka subscribe yako hapo ili tuende sote sambamba. So nasema hivi, the German government has denied reports that 250,000 Kenyans had been granted entry to German following the signing of labor agreement, even as it emerges that an unknown number of illegal Kenya immigrants in the European nation will be returned to Nairobi. President William Ruto, his previously interview with German broadcaster, that is DW, had claimed that the total of 250,000 Kenyans are expected to get jobs in German following the signing of labor agreement between both countries. CNN on Saturday reported that the spokesperson of Dr. William Samoei Ruto previously has said it was looking for unemployment opportunities for up to 250,000 Kenyan people who are supposed to go to German and work. This is wanasema ni skill and unskilled labor. So wakaendelea, this information is clearly false. So this is government from Germany. Hii ni serikali ya kutoka Ujerumani. This is what they said. This information is clearly false. Yani huno ujumbe wote hapa ni ujumbe ambao hauna ukweli wowote. The agreement between German and Kenya does not include any numbers of quotes of skilled workers who will have opportunities to work in Germany. Yani ule mkataba uliosainishwa ama uliosainiwa na William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Ujerumani haijatangaza namba ya Wakenya ambao wanaruhusiwa kuingia kwenye nchi ya Ujerumani kufanya kazi. All applicants must fulfill the strict requirements of German Skill Immigration Act. Yani watu wote wale ambao watakuwa wanataka kwenda fanya kazi Ujerumani ni lazima wa apply kwa misimamo yao mikali ambayo German wamewekea ili wapate wafanyaji kazi ambao ni Skill Immigration Act, that is German Federal Ministry of Interior and Community said so. So hii ni shirika la Ujerumani ambalo ni Ministry of Interior and Community, ndivyo walivyoandika kwenye Twitter yao ya kwamba hao hawajasema chochote kuhusiana na namba ya Wakenya ambao wanaruhusiwa kuingia Ujerumani. Isitoshe, we do say this, hii tutasema sasa, always need from grass to grace, from grass to grace, but hii itakuwa from grace to grass. Yani yale yote ambayo William Samoei Ruto alikuwa akituambia ya kwamba Wakenya waende wakafanye kazi kule nje ili wapate maokoto zaidi, imekuwa tofauti, kwa sababu mpaka wale ambao kule nje sasa hivi tunavyoongea, wale ambao kule Ujerumani, kwamba tunavyojua watu wengi sana, baadhi yao ambao ni Wakenya ambao wako nchi ya Ujerumani, wengi wamekemboi, yani wengi wako nje ya makampuni yao ambao waliwapeleka kule ama familia zao ambazo ziliwapeleka kule na visiting visa, na some of them as you are talking at the moment wanaishi bila vibali halisi nje. Na hivyo basi baada ya hii agreement ambayo William Samoei Ruto aliweza kwenda eka sahihi kule, ni rasmi ya kwamba wale wote ambao wako kule kama makemboi ama wale wa Kenya wote ambao wako nchi ya Ujerumani ambao hawana vibali thabiti Watakusanywa wote, ama serikali ya Ujerumani itafanya juu chini ili wakusanye hawa Wakenya wote ambao wanajitafutia mokoto chini ya maji kwa mastreet ili waweze kurudishwa Nairobi, Kenya 254. Niambie ni hasara mara ngapi? Yaani yeye alijifanya ni simba yuenda tetea watu ili asaidie watu waende kule, na akatulaghai na kutudanganya kama Wakenya ya kwamba ameweza kusecure kazi takriban 250,000 ya vijana kutoka Kenya waweze kusafiri kwenda Ujerumani bure ili kwenda fanya kazi. Lakini sasa mwishowe serikali ya Ujerumani imekataa na kusema ya kwamba hao hawajasema kitu kama hicho, na ile agreement ambayo walisahihisha inasema ya kwamba Wakenya ambao hawana vibali rasmi ambao wako ndani ya Ujerumani, baadhi yao watakatazwa ama baadhi yao watachukuliwa waregeshwe Kenya kulingana na rais wao alivyosahihisha kile kibali ama alivyosahihisha ule mkataba wake yeye na Ministry of Interior ya Ujerumani. So it's clear ya kwamba rais wenu ni mwongo, rais wenu ni mwongo, na rais wenu yale maneno anayoongea ni maneno ambayo siku zote hayana ukweli wowote. And that's why last time when I came up here and I said that it's a good news to Kenyans because most of 250,000 is not a small number. 250,000 si namba ndogo kabisa. That's a large number of Kenyans ambao wengi sana, I'm very much sure walipata hiyo habari na furaha sana, in a way that they were expecting this thing to happen very soon so that they can vacate Kenya, kwa sababu most of people are crying over there kwa ile maisha ambayo inaendelea, and most of them, they knew that very soon they're gonna travel to German. Last time the same president promised Kenyans that they're going to get their passport within 3 days. One of my nephew went there the other day and he booked for passport, and now we are counting 2-3 weeks, the passport is no longer there. Hata hatujajua passport itaenda vipi and hatujajua kama passport itapatikana vipi. And these are the things that are going on in the world at the moment, especially from African presidents. Wengi wao ni wale wanaongea kitu ili mumpigie makofi. And the same president who always gets lies, the same president who always tells lies to people is the same president ambaye akienda mahali leo, akienda ongea kitu kidogo tu, watu wanampigia makofi. The same guy who always tells you something ambayo haifulfill, anakuja anakuambia tumetengeneza, tumepanga mipango, tumewekeza sijui nini na nini. Kuna hizi nyumba ambazo tulikuwa nasema nyumba za bei rahisi. Those people are crying over the other side. They say they paid in advance, walilipa pesa in advance ili hizo nyumba ambazo wamepromisiwa ni za rahisi ili wazipate. Hizo nyumba saizi zinamaliza miaka 2 hazijaiva mpaka leo as we are talking at the moment. And that's why until today those people ambao walichukua zile tunahitaji Hustler Fund, they refuse to pay back until the moment as you are talking sahi. Those guys refuse to pay back those loans. Kwa sababu gani? Wanasema hii ni pesa yetu tunachukua, kwa sababu jamaa amechukua pesa yetu nyingi sana. And for me I congratulate them kwa sababu hakuna haja umregeshe Zakayo pesa wakati wajua amekufinya kutosha. Hakuna haja, kwa sababu he's the same guy ambaye alikuwa akikaa kwa majukwaa na kusema kwamba once akiingia kwenye serikali vile vitu ambavyo aliviahidi atavifanya ama atavipanga, billions of jobs ambazo alizitangaza kwamba atasaidia wananchi, IT jobs, na kusema kwamba ako na kazi ataitia sijui ma internet sijui wapi, a lot of promise after promise ambazo aliweka. At the moment as we are talking sahi, miaka 2 chini yote imeisha. There's nothing good ambayo tumeiona kwa huyu jamaa mpaka sahi. I'm very much sure 100 plus 1% when you have an election today, when the polls are starting today, people to elect their president, huyu jamaa hata 50% hawezi pata, not unless afanye ukora, kwa sababu I'm much sure that most of Kenyans don't love this guy. Kwa sababu gani? Ya uongo. Afadhali mara 20 usifanye kile kitu ambacho umeahidi watu utafanya, lakini usiwadanganye. Don't tell me that you are going outside, you'll come with food. Mimi nitakaa na njaa hapa nikisubiria baba yangu ameenda kazini atakuja na chakula, na umeniahidi kabisa utakuja na chakula, na ukirudi hauna hata mfuko wa hata bottle of water. You don't have a bottle of water to give me, and I've stayed here thirsty waiting for you, nikijua wazi my dad is coming with water, so mimi nimalize hii thirst yangu ambayo niko nayo. You are coming empty handed, na mimi nakuamini ya kwamba we pesa si ati niko na, I'm very much sure that the money is there with you, lakini sasa tatizo ni you are not capable, ile ability ya kusema acha nipeane.
Ile moyo wa kusema acha nitimize hili jambo ambalo nimelitenda. He's the same guy ambaye last time nakumbuka vizuri kabisa nikiwa shahidi, because internet does not forget, alisema kwamba hakuna michango yote ambayo inaruhusiwa kufanywa ndani ya makanisa, but just yesterday on Sunday tulimwona amehudhuria kanisa fulani pale Nairobi na akasema nini? The guy said that he's going to contribute 10 million to that church. 10 million, hiyo ni milioni 10 ambaye ata contribute kwa kanisa, and he's not the only person ambaye alisema hivyo. We have the Sakaja, governor of Nairobi, pia alisema ata contribute. You want to tell me ni church gani ambayo itajengwa na 10 million? 10 million ni church gani ambayo itajengwa na 10 million? Let's be seriously. Let's be serious. Hekalu la Mwenyezi Mungu mnalijenga na milioni 10, wakati hao watu ambao wanaenda abudu hapo wanalala njaa. Huyo pasta ambaye yuabudu hapo labda pia naye yapata shida kwake nyumbani, unampa milioni 10 na mwambia jenga kanisa hili, hata ikuwa ni mpumbavu au unataka kumuingiza majaribuni aibe, ndio mseme pasta ameiba? Watu sio wajinga bana. So for me my point was just to bring for you information ya kwamba rais wenu ama Rais William Samoei Ruto wa 254, that is Kenya, ni muongo, na kile kitu ambacho amezidisha, amedanganya mpaka kwenye nchi za ugenini, na kwa sababu zile nchi za ugenini hazitaki kuonekana kama matapeli, wamerelease statement wazi kwenye Twitter yao na kusema ya kwamba huyu mtu ni muongo, sisi hatujamwahidi kazi ambazo yeye amezitangaza. Jamaa anadanganya mpaka Ujerumani, Germany. Guys, it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.